Asante dada uliotuongoza kwa wimbo. Mungu akubariki. Jamani, nawakaribisha tena asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee aliyotupatia tunapopata tena nafasi ya kuleta mahitaji yake mbele zake. Na leo ninawakaribisha tu, tutakuwa na tafakari fupi ya maneno fupi linalosema amani ya Kristo. Na kabla tujaendelea, naomba niwasihi tuombe. Baba na Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Tumekuja katika chumba hiki tukiwa tuna mahitaji yetu, hivyo Mungu wetu tunakusihi kama ulivyo kawaida yako kwamba tupatie kibali chako asubuhi ya leo, na maombi tutakayoleta yakapate kibali machoni pako. Hata neno lako tunaloenda kujifunza, Mungu wetu, likapate kuwa sehemu ya maisha yetu, na tunaamini tutakapotoka hapa tutakiri kukutana nawe. Ndivyo tunavyoomba katika jina lako Yesu, amen. Somo linasema amani ya Kristo, na ukweli ni kwamba dunia yetu imejaa machafuko, imejaa vurugu, vita, magonjwa, changamoto za kiuchumi, ukosefu wa ajira, migogoro ya kifamilia na majanga ya asili ni kitu cha kawaida, hasa katika wakati huu tunaoishi. Kila siku tunashuhudia habari zinazotia hofu na kutisha. Katika mazingira haya ya sitofahamu, jambo la muhimu sana kwamba wale ambao tunamjua Mungu, wale ambao tunamjua Kristo na tunapojifunza neno lake, tunaona Yesu namna ambavyo anatupatia zawadi kubwa kuliko zote ambayo ni amani yake. Amani hii ni sasa tutaangalia leo kwamba, na ukweli ni kwamba hata leo ukiangalia duniani kote, ukifungua vyombo vya habari utagundua kwamba ulimwengu kila mahali unasema amani, amani. Kwa hiyo amani inaonekana ni kitu ambacho kinatafutwa sana katika dunia leo, na mimi kama nilivyosema, hata ukiangalia popote, ikiwa ni nchi, ikiwa ni mtu binafsi, wanazungumza amani. Lakini leo natamani tu kwamba tuangalie kwa ufupi kwamba amani tunayosema, kuna amani ambayo nitaizungumzia zaidi, si amani ya kidunia, bali ni amani ya kipekee ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe. Na ukisoma Yohana 14 mstari ule wa 27, Yesu anasema, amani nawachieni, amani yangu nawapa, mimi sikupi kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na hofu. Na haya ni maneno ya Yesu. Na ukianza ile Yohana yote 14 utagundua Yesu anazungumza na wanafunzi wake, na kadri anavyoendelea utagundua wanafunzi wanamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na Yesu mwenyewe, wakiangalia maisha yao ya baadaye. Wakati mwingine Yesu hapo baadaye ataondoka. Sasa wanafunzi wanamuuliza maswali hayo, lakini Yesu kwa kuangalia alitambua kwamba hawa wana hofu, hawa hawana amani, na ndipo akaamua kuambia katika fungu hilo ya kwamba amani nawachieni, kweli amani yangu nawapa, mimi sikupi kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo kumbe ulimwengu unatoa amani. Hata ukiangalia katika nchi, rais anasema nchi yetu ina amani, msiofu, tuna amani, lakini ukweli ndani yake kuna watu bado wanaendelea kujinyonga, Na hata jana wakati fulani tulikuwa tunapita, kuna mtu mmoja nikakuta anazungumza mwenyewe anatembea barabarani, na hiyo ni kwa sababu tu wanakosa utulivu, wanakosa amani. Sasa kabla ya kuelewa zaidi amani ya Kristo, naomba tuelewe tofauti ya amani na amani ya ulimwengu. Sasa amani ya ulimwengu yenyewe hutegemea hali za nje. Hutegemea hali za nje. Kwa mfano, kunapokuwa hakuna vita, hakuna migogoro katika ndoa, katika familia, katika hakuna migogoro, hakuna matatizo. Sasa huwa kunakuwa na amani, na hii amani utagundua kwamba mojawapo ya sifa hii ya amani ni kwamba ni amani ya muda mfupi inayoweza kuvunjwa kwa sekunde moja na tukio dogo tu. Mtu anaweza akakaa hapa naambiwa jambo fulani, unakuta amebadilika. Nawaza huyu alikuwa hapo hapa, alikuwepo, alikuwa tu yuko vizuri, amepewa taarifa fulani, unamuona kabisa amehama, sio mwenyewe. Hiyo ndiyo amani ya ulimwengu, ni ya muda mfupi, na yenyewe inategemea hali ya ni amani ya ulimwengu ni amani ya nje. Amani ya nje hata nani. Sasa wakati mwingine mtu unamuona alikuwa yuko vizuri tu, muda mfupi ghafla anabadilika, na wakati mwingine anakosa amani kwa sababu ya vitu vinavyotokea katika maisha yake. Lakini amani ya Kristo yenyewe haitegemei hali za nje, bali ni hali ya moyo inayotokana na uwepo wa Mungu ndani yetu. Ni amani isiyoweza kuondolewa na mtu. Haitegemei kwa sababu tu ya mtu fulani. Hali wala dhoruba za maisha. Kuna wakati mwingine unakuta wengine wanapitia katika dhoruba, lakini unakuta wana amani. Watu wengine hata katika Biblia wanagundua kama akina Petro, wakina Stefano wafiadini wa kwanza wanapigwa mawe, anakuta anaimba, hata hofu kifo kilicho mbele yake. Wakati fulani huku amani ya dunia tuna hofu na mambo yaliyo mbele yetu, lakini tukiwa tuna Kristo na amani hii ambayo anatupatia, ambayo tunasema ni zawadi, muda wote tunakuwa na amani. Na ndio maana Paulo katika Wafilipi ile 4 mstari wa 7 kama ambavyo anasema ni kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote italinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kumbe amani ya Mungu tunapokuwa nayo inaweza ikalinda nia zetu na akili zetu. Sasa Yesu ndiye chanzo cha amani ya kweli. Yesu ndiye mtoaji wa amani ya kweli. Ndiyo katika Yohana 16 ile 33 nasema, mlikuwa na dhiki katika ulimwengu, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na hii ni yani maneno ya Yesu, na hii inaonyesha kuwa amani ya Kristo haiondoi matatizo, bali hutuwezesha kuyapitia bila hofu. Kwa hiyo amani ya Kristo sio kwamba tunatoka kwenye matatizo, isipokuwa ni kwamba haiondoi matatizo, bali hutuwezesha kuyapitia bila hofu. Matatizo yapo, lakini kama Wakristo tunaomtegemea Mungu, tunayemjua Mungu, tunayejua ahadi zake, tunayejua kwamba atakapokuja atakuja, na tukiwa na uhakika ya kwamba yeye ametufia msalabani na sisi tuko baada ya kutufia, maana yake tunaokolewa kupitia yeye. Kwa hiyo tunakuwa tuna amani. Na mfano mzuri ni katika ile Marko pia 4:37 mpaka 39 ambapo dhoruba kali ilipiga mashua, wanafunzi walijawa na hofu, lakini Yesu akainua sauti yake, nyamaza, utulie. Mara moja bahari ikatulia. Hii ni picha ya moyo wa Kristo anapomruhusu Yesu atawale. Tunajua hata dhoruba za maisha zikivuma, amani yake huleta utulivu wa kiroho. Tunakumbuka Yesu alipokuwa katika mashua, wanafunzi wamechanganyikiwa huku huku, wanawaza hapi na kuwaje. Katika dhoruba kali Yesu amelala usingizi, na unaona alikuwa na amani pamoja na kwamba ni dhoruba. Yesu lakini akatuliza dhoruba. Sasa unaweza ukagundua kwamba amani ya Kristo hata wengi tunapitia changamoto katika maisha yetu. Inawezekana ukawa katika dhoruba kali katika maisha yako. Inawezekana inaweza ikawa ni familia, inaweza ikawa ni kazini, inaweza ikawa ni kutengwa na jamii, inaweza ikawa ukaonekana ni mtu ambaye hufai, inawezekana ni kwa sababu ya njaa, inawezekana kwa sababu ya jambo lolote. Katikati ya matatizo, sawasawa na wanafunzi walipokuwa katika bahari imechafuka, hofu ilitawala kwao. Lakini hapo mwanaume Yesu yeye anauchapa usingizi, kwa sababu hiyo ndiyo amani ya Kristo. Katika changamoto yenyewe mtu analala usingizi. Unaweza ukategemea mtu yuko katika changamoto, yupo katika dhoruba kali, changamoto za maisha. Watu ambao wanamtegemea Mungu vizuri hawahofu, kwa sababu wanamjua Mungu. Na Yesu pamoja na kwamba alivyokuwa katika dhoruba ile, alikuwa na imani kwamba hata hivyo jambo lolote litakalotokea Mungu atamuokoa. Ni wengi leo wakati mwingine tunachanganyikiwa. Je, inapofikia hatua kama hiyo, upo katika dhoruba, una mashaka, unawaza nini? Mtegemee Mungu. Yesu alijua Mungu hata hivyo atamuokoa. Na kwa nini tunahitaji amani ya Kristo? Na kwa kweli tunahitaji amani ya Kristo, moja, kwa sababu inalinda mioyo yetu dhidi ya hofu. Katika nyakati tunazoishi, kama nilivyosema, hofu ya kesho hutufanya tukose furaha ya leo. Lakini Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na hofu. Hofu inalinda mioyo dhidi ya hofu, hofu ya kesho, hofu ya itakuwaje. Lakini ukiwa na amani ya Kristo, kwa sababu ya ahadi zake, sisi ambao tunamjua Mungu tunakuwa na amani. Pili, amani inatupa ujasiri mbele ya changamoto. Kama nilivyosema, tunaishi katika changamoto. Tunaishi katika changamoto sana, lakini ukiwa na Kristo, ukiwa na amani ya Kristo, kwa kweli amani ya Kristo ni zawadi ya pekee kama nilivyoanza kusema pale, inatupa ujasiri mbele ya changamoto. Watu wanaoishi kwa amani ya Kristo kwa kweli hawatetereki kirahisi. Hata wanapokutana na magonjwa, wanapokutana na vifo au shida, wanakumbuka kwamba Mungu ndiye ngome yao. Lakini jambo la tatu ni kwamba amani ya Kristo ni ushuhuda kwa wengine. Inakuwa ushuhuda kwa wengine. Wakati wengine wanaposhuhudia utulivu wetu katikati ya majaribu, wanashangaa na kuhamasika kutafuta chanzo chake. Hivyo amani ya Kristo inakuwa chombo cha kuhubiri Injili. Na sisi ambao tunamtegemea Mungu, wakati fulani watu wana hofu. Hata Yesu wakati amelala pale katika mashua, kama nilivyosema, wanafunzi walishangaa. Mwalimu, inakuwaje wewe tupo katika hofu hivi alafu wewe unalala usingizi na amani? Hata sisi leo Wakristo, wakati watu wanazungumza changamoto, watu wanahangaika, hawana matumaini, na wewe Mkristo usiwe sehemu ya kushangaa, wewe tu kuwa na amani kwa sababu unajua hadi. Na watu wanapotushuhudia hivyo, kwa kweli wanashangaa. Wanaona kwa kweli hawa watu sio wa kawaida. Katika changamoto hizi, majaribu yote yamempata, lakini huyu mtu yuko hivi. Wanajua huyu mtu ana kitu cha pekee, na ukweli kitu cha pekee ni amani ya Kristo ambayo inapatikana kutoka kwake pekee kwa watu wengine ambao wanakosa tumaini. Sasa namna ya kupokea amani ya Kristo, unawezaje kupokea? Kwanza ni kupitia maombi. Zaburi ya 55:22 inatufundisha vizuri. Anasema mrudishieni Bwana fadhaa zenu zote naye atawakubali. Kwa hiyo maombi ni njia ya kufanikisha kubadilisha hofu kuwa amani. Unapokuwa na maombi, unapoenda kwenda, ndo maana wakati fulani nilikuwa naongea na mtu fulani kwamba unapoenda kwenye maombi, wakati mwingine utajikuta baada ya maombi, kama una mawasiliano na Mungu vizuri, unakuta unapata amani kupitia maombi, na ni ahadi za Mungu kwamba mrudishieni Bwana fadhaa zenu naye atawakubali. Mungu wetu anatukubali. Na namna nyingine ya kupokea ni kwamba kukaa katika neno la Mungu. Neno la Mungu lina ahadi nyingi zinazotupa tumaini. Wakati tunalisoma, mioyo yetu hujazwa na furaha. Mimi wakati mwingine ninapoamini, nimesoma sana kitabu cha Danieli. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Danieli, namna Mungu anavyotenda muujiza, anavyowaokoa, hata inafika kipindi Danieli na wenzake anasema hata kama Mungu atatuacha, lakini tunaendelea, tutatupwa kwenye moto, lakini bado tutaendelea kumtegemea Mungu. Na mimi hicho Kitabu cha Danieli ni sehemu mojawapo ambayo ilinisaidia sana katika maisha. Kwa hiyo tunapokaa katika neno la Mungu, bahati mbaya ni kwamba watu hatukai katika neno la Mungu, na hiyo ndio tofauti ya mafanikio katika Ukristo. Kuna watu tunasoma neno la Mungu lakini halijawa sehemu, hatutafakari vizuri. Na mimi kwa kweli ninaposoma Danieli nilikuwa nasoma, ndio kwa kweli ilinisaidia mpaka leo. Nikaamini Mungu huyu ni Mungu wa namna gani ambaye hao watu walimtegemea. Kwa hiyo kukaa katika neno la Mungu ni jambo muhimu sana. Lakini jambo lingine tunapokea amani ya Kristo ni kwamba imani thabiti kwa Yesu. Hatupaswi kutazama dhoruba kama kumtazama Kristo. Petro alimtazama Yesu, aliweza kutembea juu ya maji. Sasa changamoto, aliweza kuzama alipoanza kufikiria vitu vingine. Alianza kuzama kama ambavyo tunasoma Mathayo 14:29 mpaka 30. Kwa hiyo hatupaswi kutafuta dhoruba, kutazama dhoruba, bali kutazama Kristo. Lazima tuwe na imani thabiti. Petro alipoacha tu macho yake kwa Yesu, tunajua kilichotokea, akaanza kuzama. Yesu alimruhusu kwamba tembea juu ya maji. Alipaswa kumwangalia Kristo. Na wewe katika maisha yako, changamoto zinapokuja, lazima mtazame Kristo, macho yako kaza kwa Kristo. Watu wengi leo ni wagonjwa, wanapitia changamoto. Inapofika hatua, wakati mwingine walikuwa wanamtazama Kristo, wakati mwingine kuna watu wanawaletea, bwana wewe hapana, unaweza ukaenda kwa mtu huyu, unaenda kwenda kwa mganga. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, anaamua kuacha kukaza macho yake kwa Yesu, anaamua kufuata njia nyingine, na wakati mwingine ndipo wanapotea. Lakini ukiwa na Kristo, mwangalie siku zote. Na jambo la mwisho linaloweza kutusaidia kupokea amani ya Kristo ni utii kwa mapenzi ya Mungu. Utii kwa mapenzi ya Mungu. Wale wanaoishi kwa utii hupokea furaha na utulivu wa kweli kwa sababu ya dhamira zao hazihukumu. Wakati mwingine watu, Bwana Mungu hajafanya hiki. Tunakumbuka habari ya Ayubu. Ayubu miongoni mwa watu ambao walimtegemea Mungu na walitegemea mapenzi yake, kwamba hata yanayonipata ni mapenzi ya Mungu. Hata Yesu Kristo wakati anaomba akasema, Mungu si kwa kama nitakavyo, isipokuwa mapenzi yako yatimizwe. Katika maisha yetu lazima tujue kuna mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo fulani yatokee katika maisha, lakini tunajua sio kwamba ametuacha. Lazima tuwe na utii kwa mapenzi ya Mungu, na tunapokuwa na utii kwa mapenzi ya Mungu tunapata kitu kikubwa. Wapendwa, napohitimisha, amani ya Kristo si bidhaa ya sokoni, bali ni zawadi kutoka mbinguni. Ni urithi ambao Yesu aliwaachia wanafunzi wake na leo anatupa sisi pia. Ni amani isiyoharibiwa na hofu ya kesho. Watu wengi wanawaza habari ya kesho. Hapana, sio. Ni amani isiyoharibiwa na hofu ya kesho, isiyovunjwa na dhoruba za maisha. Sio dhoruba ya maisha inayokupata na isiyo wakati mwingine isiyozimwa na giza la ulimwengu, kwa sababu ya changamoto ulio nayo, kwa sababu ya kiuchumi leo, kwa sababu kuna kitu kinatokea. Hapana, ni amani isiyoharibiwa na hofu, isiyovunjwa na dhoruba na isiyozimwa na giza la mbele. Yesu anasema leo, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Je, uko tayari kuipokea? Je, utamruhusu Yesu atawale moyo wako ili hofu, fadhaa na wasiwasi vipewe nafasi ya kutotoweka katika maisha yako? Ndio maana tunaishi katika wakati huu ambao kwa kweli sio mzuri, lakini hii inahitaji watu ambao wanamtegemea Kristo kuwa na amani. Hauhitaji kupoteza amani yako kwa sababu ya mambo yanayopita. Wale ambao tunao tumaini na Kristo, na hilo ndilo ambalo linatutenganisha na watu wengine wasiomjua Kristo. Tunaomjua Mungu tunakuwa na amani tele kwa sababu tunategemea mapenzi ya Mungu wakati wote. Mungu atusaidie wote tunaoishi katika wakati huu, tunaoishi katika dunia yenye hofu, yenye changamoto, lakini sisi tunaomtegemea Mungu tunaendelea kuishi kwa amani, kwa sababu hatuhofu ya kesho. Hata leo nikifa, maisha yangu nina uhakika yako mikononi mwa Bwana, na hata hivyo sisi tunapita tu katika dunia hii, hatuhitaji kuwa na hofu kwa sababu ya magonjwa. Kama watu walikuwepo ambao walipitia changamoto wakina Ayubu, sisi hata vile vile tunapitia changamoto. Niwatie moyo kwamba lazima tumtegemee Mungu na tuwe na amani yake, kwa sababu ahadi zake ni tele kama ambavyo tumejifunza. Basi Mungu abariki neno lake katika asubuhi ya leo, katika jina lake Yesu, amen. Mungu na Baba yetu, tunakushukuru, nasema asante kwa asubuhi ya leo. Tumejifunza neno hili Inawezekana ikawa sio rahisi wengi kulipokea sawasawa na vile ambavyo ahadi zako zilivyo, lakini Roho wako Mtakatifu anayejua kutufundisha, anayejua kutuelekeza Mungu wetu, kwamba pamoja na changamoto zilizopo katika ulimwengu huu, zilizopo katika familia zetu, zilizopo katika ndoa, zilizopo katika magonjwa na katika kila kitu, Baba, haya mambo yote tu ni ya kupita, ni hofu ya nje. Tupatie amani yako ambayo ni zawadi ya pekee. Tukiwa na amani yako tutatembea tukiwa na furaha hata katika dhoruba, sawasawa na wengi ambavyo waliishi Mungu wetu kupitia tunavyojifunza kupitia neno lako. Tusaidie hata sisi tuwe na amani yako na itawale maisha yetu. Ndivyo tunavyoomba katika jina lako Yesu, amen.